Ni siku gani Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga watajua ya kwamba sasa imefika wakati bora tuanze kufanyia Wakenya kazi? Yale maslahi Mheshimiwa Odinga alikuwa anaweka demand wakati wa kufanya maandamano mwaka 2002. Je, wewe kama Mkenya mpiga kura mliposhuru, Mheshimiwa Rais ametimisha ama ametimiza matakwa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na maslahi yake na marafiki zake? Ni nani hatakaye kuja kutuondoa katika minyororo ya wanasiasa walaghai? Mheshimiwa Odinga, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula. Ni nani atakaye kuja kutuondoa katika hii nyororo ya kupambaza Mkenya na kuiba Mkenya? Mkenya, ingekuwa bora tuanze kujua kwamba ni nini tunatafuta kwenye uongozi. Kama tunatafuta pesa ya wanasiasa na baada ya kutupea shilingi 2 tunalia, sawa, well and good. Hapo sawa, ninakubaliana nyinyi, tukule pesa kidogo ya shilingi 100, 200, 1000, kisha tulie miaka 5. Jumatatu Mheshimiwa William Ruto alikuwa kule Kisumu hakilaunch hojinga yenye haiwezi saidia Mkenya, mimi na wewe. Mambo ya AU haiwezi kunisaidia, haiwezi kukusaidia wewe kama Mkenya kwa sababu inafaidi William Ruto na Mheshimiwa Odinga. Conmanship linafanywa hapa Kenya. Hatuna viongozi, tuko na wanasiasa ambao ni wanafiki. William Ruto alituambia kwamba Raila Odinga hana track record ya maendeleo. Jamaa ya kitendawili kung'oa reli. Atawacha kung'oa reli siku gani? Atawacha kulala kwenye lami siku gani? Raila Odinga mwana wa Oginga bado ni Raila Odinga ule ule ambaye tunamjua. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituambia kwamba mikono ya William Ruto imejawa damu. Yeye kama Raila Amolo Odinga, mtetezi ya wanyonge, hawezi kumsalamia Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto ya kwamba mkono wake imejaa uchafu. Yeye kama Mheshimiwa Odinga hawezi kumsalamia Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Ndugu yangu, ningependa kukufahamisha kwamba tukizidi kuenda na hii siasa ya kwamba tutarajie kurudi wakati wa 1970s, mwaka 1670. Ni siku gani Mheshimiwa Odinga amekuja kwetu akasema sasa William Ruto mkono yake imekuwa safi? Zile damu ambayo ilikuwa anafanya hawezi kumsalamia Ruto, sasa Ruto ashaogesha mkono, sasa yeye ni msafi, anaweza kumsalamia kama Raila Odinga. Nataka nielewe wazi. Sio lazima nikuwe support ya mwanasiasa fulani ndio nijiendeleshe. Hizo ndio vitu ambavyo tumefanya haijawahi leta faida, mabadiliko ndani ya uongozi wetu wa taifa la Kenya. Ingekuwa bora siku ya leo huangalie maisha yako kama mpiga kura. Tumeamini Odinga muda mrefu. Ni yapi Odinga amefanya Kenya ikabadilika? Ukosefu ya njaa bado inazidi tena kwa kiwango kikubwa. Tangu tulete katiba mpya, tangu tukue nchi huru, ukosefu ya chakula bado iko hali ya juu sana. Pili, ukosefu ya ajira kwa Mkenya imekuwa donda sugu kwa sababu hakuna mtu ama mwanasiasa yeyote ambaye yuko tayari kubadilisha taswira ya ukosefu hii ya ajira ili Mkenya, kijana Mkenya anapohitimu katika kwenye chuo kikuu kuna ajira, akitoka katika kwenye university anapata kwamba serikali na wawekezaji Private sector, wawekezaji ya kibinafsi wameweka mali zao hapa Kenya, kisha utapata ya kwamba kuna ajira ambayo imetengenezwa hapa Kenya. Number 3, mshahara duni kwa wafanyakazi wa umma, daktari, polisi, walimu na waguzi kama nurses hawana mshahara wa kikamilifu. Lakini wanasiasa ambao ni waporaji wanamiliki mshahara ya milioni 1.2. Bima ya afya ya mbunge moja ni milioni 60 kwa mwaka 5. Kisha ule polisi ambaye anatayarisha maisha yake katika kwenye hali hatari ya kuleta usalama na kulinda hinji na kulinda Mkenya hana bima. Conmanship. Political conmanship. Ndugu yangu Mkenya, nataka nikufahamishe bila kukuonea huruma ya kwamba Ruto hawezi saidia Mkenya, Mheshimiwa Raila Odinga hawezi kumsaidia Mkenya ili tutoke katika kwenye umaskini, hawawezi. Odinga ndiye amefanya tuko katika kwenye umaskini ila pazidi kupata wafuasi. Tungekuwa na ajira wakati Odinga angeita maandamano, hatungeenda. Ndiposa Mheshimiwa Raila Odinga hayupo tayari kutengeneza nafasi ya ajira ili wakati anapoita maandamano watu watapatikana. Lakini watu wangekuwa na ajira hapa Kenya, mazingira ya kazi ingekuwa sawa, wawekezaji ya kibinafsi na serikali, NGOs kadhalika wakuja waweke mali zao hapa Kenya ili Mkenya apate ajira. Odinga siasa yake ingeisha kitambo, kwa sababu watu wangekuwa busy kufanya kazi. Lakini anajua kwamba wakati watu wanapata kazi, akiita maandamano ambayo inafanya anatengeneza pesa mingi zaidi, hata waifanikiwa kupata hao wafuasi. Muniwe radhi. Mheshimiwa William Ruto kule Rift Valley, tangu Daniel Toroitich Arap Moi, rais wa pili wa Jamhuri wa Kenya, aliongoza katika kwenye miaka 24, alipong'atuka katika kwenye uongozi wa taifa la Kenya, Ruto alipata nafasi nzuri ya kublackmail jamii ya Kalenjin community, kisha amepata nafasi ya kupata utajiri kama Raila Odinga, kwa sababu alienda akimiliki wote. Akina Charles Keter wakiinuka wanakanyagwa, ili Ruto azidi kubaki Ruto peke yake, Rift Valley kuimbwa. Isaac Ruto alipojaribu akakanyagwa, kisha akakosa nafasi ya kukua hadi tena governor 2017, kwa sababu Ruto alikuwa anaona ya kwamba huyu akizidi hataniondoa katika kwenye manofu. Siasa ya conmanship Rift Valley, siasa ya conmanship Luo Nyanza. Tangu Daniel Toroitich Arap Moi aondoka katika kwenye mamlaka, hiyo ndio chanzo ya Sony Sugar kukufa. Hiyo ndio chanzo, kwa sababu Moi alikuwa anaweka juhudi ya kuona kwamba Sony Sugar inasiaga, kwa sababu alikuwa na shamba ya zaidi ya hekari 4, samahani, zaidi ya ekari 4,000 kule Transmara, Kilgoris constituency, Lang'ata, Baragoi. Ya kwamba miwa ya Mheshimiwa Rais Daniel Toroitich Arap Moi ilikuwa nasiagwa kule Sony Sugar na ilikuwa nauzwa hapa Kenya. Moi angekubali wakulima wakose kupata haki. Wakulima walikuwa na hela zao. Baadhi ya viongozi ambao na leo wakipiga kelele walikuwa wamesomeshwa na pesa ya miwa ya kilimo. Wana Rift Valley, Moi alikuwa anahakikisha wakizavuna mahindi zao wanatuma katika kwenye ghala kuu ya serikali, kwa sababu serikali ndiyo inanunua. Ukosefu ya chakula haikuwa, watu walikuwa na shiba. Ndugu yangu, Nini Mheshimiwa William Ruto amekuwa naibu rais miaka 10, tena akakuwa rais sasa hivi miaka 2.5, hizo ni miaka 12. Kisha wakulima wa mahindi kule Rift Valley wanakosa mahali wa kuuzia serikali ama mahali ya kuuza mahindi. Wanapopeleka NCPB, ghala kuu ya serikali, wanapata kwamba imejaa tayari, serikali imenunua mahindi kutoka nje. Kisha ilimlazimisha Mheshimiwa Uhuru akauliza, ni nani huyu anauza mahindi ya zaidi ya 200,000? Tunataka kujua yeye ni nani. Kisha Mwangi Kiunjuri na Mheshimiwa Rais William Ruto walikuwa wanajua biashara ilikuwa inafanywa ya mahindi. Kisha wale wakulima ya Rift Valley wako wanapata soko ya kuuza. Ikibidi wauzie serikali, wanauza kwa bei ya hasara. Akijaribu kupiga ile pesa ametumia katika kwenye kilimo, haina faida kwake kama mkulima ya mahindi kutoka kule Rift Valley. Kwa sababu gani? Mdosi ameigiza mahindi, mdosi amezaa uza mahindi kwa serikali. Kisha wewe kinyangarika ambao unazidi kumpigia mdosi makofi, unashindwa mahali utakayeuzia mahindi yako. Na kumbuka kuna siku moja wazee kutoka kule Rift Valley walikutana na kamati ya seneta kule Eldoret ya kilimo. Aliuliza swali nzuri Murkomen na James Bob Orengo ya kwamba tunataka kujua cartel ya mahindi ni nani. Murkomen alishindwa kujibu cartel wa mahindi ni nani. Kisha kilio ya kukosa soko ya kuuza mahindi ndani ya serikali letu ambayo tuko na uhaba ya chakula bado zipo, kwa sababu mdosi anaigiza chakula, kisha mwananchi anaye anafanya kazi ya kilimo anafanya kazi ya bure. Twende Central Kenya. Ni siku gani mmesikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakidaiwa kwamba sasa anaigiza maziwa kutoka Uganda kisha peleke Brookside, Tuzo, Mount Kenya, ili wale walio na mfugo ya ng'ombe kule Mount Kenya wasipate na mahali ya kuuza maziwa zao? Hakuna siku. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio mwenye kampuni ya kununua maziwa kule Central Kenya hadi Rift Valley, mahali Ruto mwenyewe anamuuzia Mheshimiwa Rais, former Rais, maziwa. Ingekuwa bora leo niwafahamishe kwamba conmanship iko Nyanza na Rift Valley na Western Kenya. Siasa ya maendeleo ndio imefanya jamii ya Wagikuyu wamepiga hatua. Siasa ya maendeleo ndio imefanya jamii ya Gusii, Kisii community imepiga hatua. Jamii mbili hapa Kenya wametajirika na siasa. Kumbukeni Simeon Nyachae alipeleka kilimo ya chai kule Kisii kwao, ikafanya Wakisii wamekuwa tajiri. Wajaluo walikuwa na kilimo ya miwa, lakini Mheshimiwa Raila Odinga hana haja na miwa kwa sababu hana ndoto. Kampuni yake ni ya kuuza gasi ama gesi, so haja yake ni yake. Jamii ya Kikuyu wanaamini yule mtu hakiiba analeta, ama wanaamini ya kwamba tunaweza jiwekea sisi ajira ya kuajiri watoto wetu. Nataka ukitoka Nairobi uende Kiambu, imeajiri watu wengi sana kutoka Nairobi. Swali ambalo unafaa kujiuliza, kwa nini Kiambu County iko na industry tena kubwa sana kushinda mali tuko? So hayo ndio mambo ambayo unafaa kujiuliza. Inaonyesha kwamba kuna watu wako tayari kuleta mageuzi, kuleta usawa, kuleta mabadiliko katika kwenye Nyanza ama Luo Nyanza upande wa maendeleo na Rift Valley. Kisha ndio maana unasikia kwamba wengi wanadai kwamba Wakikuyu ni waizi, Wakikuyu sio waizi. Lazima ujue kutunza mali ulio nayo kwenu bila kutarajia mwingine akuje kukusaidia. Ndiposha unaona kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alichukua jukumu ya kutengeneza kampuni ya maziwa kule kwa sababu jamii ya Central Kenya Wanafanya kilimo ya maziwa. Kwa nini mjawahi sikia kwamba jamii ya Central wamesema kwamba maziwa yetu tumekosa mahali ya kuuza? Kwa sababu Uhuru alivolunteer kufanya biashara ya kununua maziwa, kisha jamii yake wanunue maziwa, wapelekee maziwa kwa kampuni yake. Langu jina ni Mjukuu, mchanganuzi wa kisiasa. Nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section. Conmanship ya siasa ya Rift Valley na Luo Nyanza.